Kamwe tusiziache historia zipotee. Karibu sana, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kama ni mgeni, nikukaribishe sana katika makala zetu. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ya leo karibu sana tufungue kurasa tuweze kuitizama historia nzuri sana, historia ambayo itakurudisha miaka mingi sana huko nyuma. Historia ya mzimu wa Kempanju wa ukoo wa Abashambo wa Kiziba huko Misenyi. Karibu sana siku ya leo tuianze historia hii ya miaka ya 1800 huko. Unaambiwa miaka ya 1800 huko walikuwepo ndugu wawili kwa majina ya Kempanju na Kasa. Ilikuwa ni huko mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba, ambayo kwa sasa inafahamika kama Misenyi. Imenichukua mwendo wa lisaa kutoka Bukoba mjini mpaka kata ya Buyango, kijiji ambacho kinafahamika kama Liamachu, kitongoji cha Nyakihanga, ambapo ndiko haswa nyumbani kwa hayo majina mawili ambayo mojawapo ni Kempanju. Ndiyo chanzo cha safari yangu baada ya kusikia kuwa huyo mtu alikuwa na nguvu kubwa sana ya kimizimu baada ya kifo chake. Baada ya kufika hapo kijijini, katika kijiji kinachofahamika kama Luamachu, niliweza kuelekezwa kwa huyo Kempanju. Kwa muonekano, ilionekana ni familia yenye heri kimaisha, lakini ikiwa ina watu wachache sana. Baada ya kujitambulisha kwa mwenyeji wangu ambaye alikuwa ni mama wa makamo hivi, na kumwambia kuwa anahitaji kufahamu machache kuhusu huyu mtu anayeitwa Kempanju, alionekana kushtuka na kunijibu, mwanangu, mimi hapa ni muolewaji tu, wala hapa ulipo sio Nyaruju, yaani hapa ulipo sio ikulu ya huyo mzee uliyemtaja. Nikaendelea kumdadisi, akaniambia nitakuongoza mpaka kwa mzee anayeitwa Maseli, huyu ndiye atakupatia taarifa zote. Baada ya mwendo kama nusu kilomita hivi katikati ya mashamba ya migomba, tunafika kwenye familia moja. Anaishi mzee mmoja na vijana watatu. Kumbe huyu mzee ndiye mzee Maseli. Baada ya kujitambulisha kwingi na maswali lukuki, mzee anakubali kunimegea historia ya huyo mtu anayeitwa Kempanju. Anasema Kempanju na Kasa walikuwa ni ndugu wa damu, wajukuu wa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Kashasha, mwenye asili ya Mpololo, Uganda, aliyehamia Bukoba kipindi cha mfalme mmoja wa Kiziba aliyeshindwa kupata mtoto, akashauriwa kwamba Uganda kuna mganga anaweza kumsaidia. Hapo ndo Kashasha na nduguye Kalenge walipopata nafasi ya kuvuka mto Kagera na kuingia Kiziba kwa ajili ya kumtibu mfalme. Baada ya kazi yao kufanikiwa, ndipo mfalme akawakabidhi eneo la kuishi. Mmoja akapewa kata ya Kitobo, huyo Kalenge, na mwingine Kashasha akapewa Kantale, kata ya Bwanjai. Baada ya Kashasha kuongezeka sana na kustawi, vizazi vyake vikaweza kuanza kujitanua, ndipo mmoja kati ya watoto wake walihamia katika kijiji cha jirani kinachoitwa Liamachu, kitongoji kinachofahamika kama Nyakihanga. Hapo ndipo akazaa watoto wake wawili, Kempanju na Kasa. Huyu Kempanju akaweza kurithi mikoba ya uganga wa babu yake ambaye alikuwa ni mzee Kashasha, na kustawi sana katika fani ya uganga na utabiri katika maeneo hayo. Sasa mzee Maseli anaendelea kusimulia kwamba maisha yaliendelea vizuri sana hapo kijijini kati ya hawa ndugu wawili, huku wakiishi maisha ya kijamaa sana, kiasi kwamba Kasa akichinja mbuzi au ng'ombe lazima nusu aipeleke kwa kaka yake huyo anayeitwa Kempanju, na huyu naye ilikuwa ni hivyo hivyo, walikuwa wanapendana sana. Anasema Kempanju katika uganga wake alikuwa na mwiko wake mmoja huo ambao ni kutokula chakula kilichoguswa na mtu mwenye ebishona. Kwa tafsiri isiyo rasmi, naweza nikasema ni ugonjwa kama ukurutu hivi. Shida ilikuja ambapo siku moja Kasa alichinja mbuzi kama kawaida yao, akamwagiza mwanaye akate nyama kwa ajili ya kumpelekea Kempanju. Huyu mwanaye Kasa alikuwa na mke ambaye kwa siku hiyo alikuwa ameugua huo ugonjwa unaofahamika kama Ebishona, lakini akawa amejificha, maana kipindi hicho ilikuwa kama laana mtu kuonekana na ugonjwa huo. Kwa hiyo huyo kijana wa Kasa naye akamwambia mke wake akate nyama kama alivyoagizwa na mzee Kasa iende kwa Kempanju. Huyu mama mwenye ugonjwa akafanya kama alivyoagizwa na mumewe na mboga ikapelekwa kwa Kempanju. Kempanju bila kujua kama ile nyama imeguswa na mtu najisi, ikapikwa na akala. Alipokula ile nyama hapo hapo akafariki dunia. Kuanzia hapo ndipo mizimu ya Kempanju ilipoanza sarakasi zake, ambapo mzee anaendelea kwa kusimulia kwamba ile siku wamemaliza kumzika mzee Kempanju, siku hiyo hiyo wazee wote walipandisha roho vichwani na kuanza kunena kwa sauti ya marehemu, akilia na kusema kwa ukali, "Watata wakunyisile, yaani ndugu yangu wewe ndiye ungeniua." Ikabidi Kasa adakie na kuuliza, maana yeye alikuwa hajapandwa na roho ya marehemu kichwani. "Watata na kuita ntai, yaani ndugu yangu nimekuwa vipi?" Ile roho kwa vinywa vya wale wazee ikazidi kunena, "Watata nomanya oko ntalia bihagalo kyonkai wandetela abihagalo bianyita, yaani ndugu yangu unajua sili najisi, lakini wewe umeniletea najisi, nimekula na kufariki. Hapo hapo ile roho kupitia vinywa vya wale wazee ikasema, kuanzia leo naweka uhasama kati ya Kempanju na Kasa. Aliyekuwa wa Kasa akikanyaga ardhi ya Kempanju atakufa. Hata mbuzi au kuku aliye wa Kasa asikanyage kwa Kempanju, ni lazima atakufa. Bana we, ni historia tamu. Sijui tuendelee ama tuishie hapa. Haya, sasa huyu mzee Mariseli anaendelea kusimulia kuwa baada ya ile roho ya marehemu Kempanju kuwatoka wale wazee waliokuwa wanazungumza, ilimbidi Kasa na walio wake waondoke pale msibani na kuelekea katika mashamba yao yaliyokuwa upande wa mashariki mwa mashamba ya Kempanju. Mzee anaendelea kusimulia kwamba Kasa aliendelea kutii yale maagizo ya roho ya kaka yake ya kwamba aliye wake Kasa asiguse au kusogelea eneo la Kempanju. Na hii ilikuwa ni laana ya milele bana. Sasa bahati mbaya, baada ya muda kidogo kupita, kama unavyofahamu, ni vigumu kuwazuia watoto wasicheze na wenzao. Kila mtoto wa tumbo la Kasa aliyetambuka mipaka na kukanyaga ardhi ya Kempanju alipoteza maisha hapo hapo. Anasema ndani ya mwaka mmoja Kasa alipoteza jumla ya watu 12 na mifugo mingi sana. Maana ilikuwa hata mbuzi akikata kamba akikanyaga tu ardhi ya Kempanju anakauka hapo hapo anakufa. Maisha yalizidi kuwa magumu kwa Kasa na watu wake, maana kwa jiografia ilivyo, ili mtu atoke kwa Kasa aende labda hospitali au kisimani kuchota maji, hana budi kukatiza katika mashamba ya Kempanju. Hivyo basi iliwabidi wazunguke kijijini upande wa kusini ambao ulikuwa ni mbali na ni umbali wa kilomita 4 hivi, ili wapate kuingiliana katika huduma za kijamii, ambapo kama wangepita kwa Kempanju ni kama mita 600 tu. Ilikuwa ni hatari sana. Mzee anasema kwamba mwaka mmoja baadaye mzee Kasa aliwaita vijana wake kuwapa wosia kwamba, wanangu, kwa jinsi ninavyomjua kaka yangu, bila kuchukua hatua mapema anakwenda kunifuta katika uso wa dunia, maana yeye alia akajunzile, kwa tafsiri isiyo sahihi sana kwamba ni mtu mwenye visasi. Mzee Kasa aliamua kusafiri kwenda kijiji cha umbali sana, kijiji kinachofahamika kama Bukabuye, kwa mganga mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana na Kempanju, aliyeitwa Kaiyura Mkuba, yaani Mtumaradi. Kisa cha kwenda kwa yule mganga ni vile aliamini hakuna mganga duniani awezaye kutegua mitego ya Kempanju isipokuwa huyu rafiki yake, kwamba labda anaweza jua madhaifu ya Kempanju. Sasa baada ya kufika kwa huyo mganga alikuwa anaitwa Bwana Kaiyura Nkuba, alisikitika sana na kumwambia kwa kile alichokitega ndugu yake hakuna mwanadamu wa kukitegua isipokuwa miungu ya Mpolo Uganda ndiyo ambayo inaweza ikategua. Hivyo basi Alimshauri asafiri kuelekea Uganda, aende kwenye mizimu yao uko Mpololo, ambako akifanya matambiko yanayomfaa anaweza kuongea na Kempanju akamwomba msamaha na akaweza kusamehewa. Mzee Kasa aliweza kurejea nyumbani kwake na kufunga safari yeye na watu wake wote kuelekea Mpololo Uganda kwa ajili ya tambiko la kuweza kuomba msamaha. Ilikuwa ni safari ndefu ya wiki nzima kufika katika eneo la tukio ambalo wangeweza kufanya matambiko. Baada ya kufika na kufanya matambiko, roho ya Kempanju ikajibu na kusema, kwa vile ndugu yangu ulimwaga damu yangu na mimi nahitaji damu yako, lakini isiyo najisi na iwe safi na ya kike. Akaendelea kusema, pamoja na hiyo damu yako nataka utafute mafahari matatu yaliyonona, unitolee sadaka, yachinjwe yakielekezwa kwako, na nyama yake yote na maungo yake yote yasiliwe na mtu yoyote, bali yachomwe mishikaki na kuchomekwa kwenye mipaka ya uwanja wa nyumba yangu pande zote mbili kwa muda wa siku 3, ili harufu yake itamaraki eneo zima, ili atakayepita katikati, iwe ni mbwa ama kitu chochote kile, wajue kwamba Kempanju amerudi. Akaweza kumalizia kwa kusema, ukiyafanya hayo yote katika usahihi wake, ndipo nitakapokusamehe wewe na walio wako, na hata nisikumbuke hasira yangu yote juu yangu mimi na wewe. Bana we, historia hii iliweza kuishia hapo. Kama kini tena, mwendelezo utakujia hivi karibuni. Hii ni Bongo Star Media, tutaendelea hapa hapa tulipoweza kuishia juu ya simulizi hii nzuri, historia ya kweli ambayo iliwahi kutokea. Kama wewe upo Kagera, kama umewahi kuishi Kagera, utakuwa unaifahamu historia hii. Kama ulikuwa huifahamu, basi ipo hivyo. Stay tuned katika sehemu ya pili, tutaendelea hivi karibuni.